Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde ameagiza uongozi wa halmashauri za wilaya katika mkoa wa Morogoro ambazo bado zipo nyuma katika ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kuhakikisha wanasimamia kwa karibu zaidi mafundi waweze kukamilisha kwa wakati muda ulivyoongezwa na serikali hadi hapo Desemba 30 mwaka huu ili kuruhusu wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza kuanza kutumia madarasa hayo. Naibu Waziri Silinde ametoa maagizo hayo wakati akikagua ujenzi wa vyumba vya madarasa katika halmashauri 4 za mkoa wa Morogoro ambazo ni Gairo, Kilosa, Mvomero na manispaa ya Morogoro, na kukuta ni halmashauri moja tu ya Kilosa ndio iliyomaliza ujenzi kwa 100% huku halmashauri ya Gairo ikiwa bado ipo nyuma.
Kifananisha na nilikotoka hamjafanya vizuri. Nikifananisha na nimetoka Kilosa Mtumbatu, Kilosa wamemaliza majengo yote. Sijui kama tunaelewana. Wamemaliza. Sasa kama Kilosa wanamaliza majengo yote 86 waliopewa. Pale 86 ni 80 ngapi? 107 watu wamemaliza. Alafu hapa mnasema 86 manispaa mjini ambako tunasema kila kitu ni rahisi kupatikana, hamjamaliza, ni aibu. Mimi kabla ya ziara hii ya leo ninayoianza tena mikoa 6, nilikuwa Katavi. Katavi nimezunguka halmashauri zote, Mpimbwe, Mlele, Tanganyika, Nsimbo, Mpanda manispaa. Wote wamemaliza majengo na wamekabidhi. Mpanda kutoka Dar es Salaam mpaka Mpanda zaidi ya kilomita 1500. Kama kuna mahali ni kushoto kwenye hii nchi ni kule. Kila mtu hataki kufanya kazi kule. Kama ni walimu wote wanataka kuhama. Kama kila mtumishi kule anataka kuhama. Lakini wale wamemaliza. Sasa manispaa kama hapa unakuta bado hamjamaliza, mnatutia aibu. Tena maelezo hapa unasema 79% ya miradi yote. Mvomero wako 90% ya miradi yote. Gairo wako 90% ya miradi yote. Manispaa 79%. Alafu unasema ndani ya siku 4 unamaliza. Ndio ripoti ya mwalimu anasema tarehe 18. Leo ni tarehe 15, yani siku 3 zimebaki. Ni kweli hiyo ni nani kabisa, ni applicable kabisa kweli? Yaani tuongee realistic. Mimi sijaja hapa kugombana na mtu, lakini tuongee realistic. Ndani ya siku 3 huu mradi unakamilika? Anawauliza nyinyi kwenye utekelezaji, ndani ya siku 3 unakamilika au mnanipa tu taarifa ili mniridhishe niondoke zangu, sasa ashaondoka arudi tena? Jibu ni ukweli, ni uongo, ni kwamba haitekelezeki ndani ya siku 3. Haiwezekani. Kwa taarifa sio sahihi. Mmefikia hatua nzuri, siwezi kukataa hatua mliofikia mpaka hapa ni nzuri, inaridhisha kwamba najua ndani ya muda tulio hapa wanyongeza utaisha. Lakini ongezeni kasi ya umaliziaji. Kwa sababu ninachokiona hapa, mwisho wa siku mtafanya kazi mwisho wa deadline. Unajua tatizo ya Afrika, ukishaongezewa muda maana yake unasubiri zile mindset yako ina relax. Unasubiri siku za mwisho. Siku za mwisho zikifika fika zikibaki siku 3 ndio unaanza kukimbizana. Hebu imagine leo ndio ingekuwa deadline ya kumaliza haya madarasa. Maana yake manispaa mngekuwa wa mwisho. Mimi jimbo langu ni Tunduma, kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma ni kilomita 1000. Sisi tumekabidhi majengo yote tuliyokabidhiwa tarehe 7 mwezi wa 12. Yote na madawati, yana tiles, yana vioo, yanapigwa rangi, kila kitu. Tumekabidhi yote. Chunya huko ndani ndani wamekabidhi sijui tarehe 10 na ngapi. Sasa nyinyi hapa mjini Kahama kule wamekabidhi. Morogoro mmetia aibu. Japo mpo ndani ya muda, lakini hii ni aibu. Tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Hii ndio legacy yake mwenyewe aliyoanza nayo tangu ameingia madarakani.
Hali ya mkoa ya utekelezaji wa madarasa haya uko vizuri, tuko 90% kwenye mkoa. Halmashauri ambayo kidogo mambo yako hivi ni halmashauri ya Gairo, lakini halmashauri nyingine ziko kwenye ukamilishaji wa kazi.
Hawa wamepata shida kwenye kuagiza. Kwa hiyo hapa kila mtu alikuwa na ujanja wake wa kuingia atapataje vifaa. Sasa hawa waliagiza saruji Tanga, kwa hiyo saruji yao walipata mwishoni, ndio sababu wao wamechelewa katika hatua hizi, lakini wengi wako kwenye final touches za kukamilisha hii miradi.
Kusema kweli, hii itakwenda kukomboa sana vijana wetu ambao walikuwa wanakaa chumba kimoja, unakuta wamekaa wanafunzi 100. Kwa hiyo tunakwenda kuwaweka wanafunzi wakae sasa 45 na 50, kitu ambacho miaka mingi tumekuwa tukirundika watoto kwenye darasa moja. Shukrani nyingi zimwendee sana Mheshimiwa Rais, utufikishie hizo salamu kwamba wana Morogoro kwa ujumla wake wanakushukuru sana kwa kazi hii ambayo kwa fedha hizi ambazo umewaletea.
Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA nami naisoma naitwa Mika Ndaba.